Haingiliwi kwa sababu Zuchu anasikia mambo mengi, anapigwa matukio mengi, lakini bado yuko na Diamond mpaka umempa jina King'ang'a.
King'ang'a. King'ang'anizi.
Lakini bado wako pamoja na Diamond. Kwa hiyo huwezi kujua ni jinsi gani yeye Zuchu anampenda. Kwa hiyo yeye amelizika na vile Diamond yeye akimpiga matukio anaenda kuomba msamaha, basi maisha mengine yanaendelea. Kama hivi ametoka kwa Zuchu ameenda kwa Rita, anamwambia Zuchu sijui kuna na upele sijui nini sijui nini. Yaani ni ile tu, na yeye Diamond akitoka kwa Rita akaenda kwa Zuchu naye atamwambia madhaifu ya mwanamke mwingine, bwana yule ex wangu lakini ilikuwa hivi na hivi. No, ni hali tu ya mwanaume ndio iko hivyo.
Ni hali ya mwanaume kwa vurugu.
Ili mradi kwa vuruga tu. Yeah, nyie mnabaki mnagombana, kesho anakuja na mbembeza Zuchu anakuwa pamoja. Yeah.
Lakini kwa kutana na dada zangu hapa nikasema wao ni wadada. Kitendo alichokifanya dada mwenzao afu ni msanii, ni kioo cha jamii katika jamii. Inalileti vipi katika jamii yake? Na kuna wanafunzi wadogo sana wanamfuatilia Zuchu, wanampenda Zuchu. Anawaelimisha vipi kwa kile kitendo cha kukodisha kama Kigoma hivi kumtambia mwanamke ambaye Diamond amemkanusha kwamba ilikuwa ni zamani sio sasa. Dada Zuchu anakuambia kwamba hata iwe vipi abanduki, anajipendekeza.
Kwa majina naitwa Tina, natokea Tabata.
Ndio Tina.
Kwa upande wangu mimi nimefuatilia kinachoendelea kwenye mtandao. Nimeona Zuchu akimtupia vijembe ex wa Diamond. Mimi naona Zuchu kakosea.
Kakosea.
Ya, kama yeye msanii ambaye anafuatiliwa na watu wengi mpaka watoto wadogo wanamfuatilia pia. Of course hata mimi namfuatilia, ni shabiki yake.
Ni shabiki yake.
Ya, lakini kwa kitendo cha kwenda kuchukua kibao kata kuanza kumchamba ex wa Diamond, mimi naona Zuchu amekosea, hakuwa sahihi.
Afu ametoka kwenye mwezi mtukufu.
Ya, yani hata sita hazijaisha kaingia kwenye mambo ya kuanza kumchamba mwenzie, ambapo hata kidini haiswi.
Kaingia kwenye mambo.
Alikuwa at least yani hata angesubiri kidogo. Na kulikuwa kuna haja ya yeye kumchamba ex wa Diamond kwa sababu yule tayari alishaachwa na hana nafasi tena kwa Diamond. Yeye ndio mwenye nafasi. Inaonekana Zuchu hajiamini.
Ajiamini na penzi.
Yeah, sasa kama mwanamke inatakiwa ujiamini, ukiwa na mume wako unatakiwa ujiamini, hata kama wanawake wanajipitisha pitisha, lakini wewe ndio unajiona wewe ndio wewe. Yeah.
Hapa katikati kulikuwa kuna mambo mengi yalitokea, huenda Diamond anachelewesha kutokana na tabia zake ambazo tunashindwa kuzielewa za ndani zaidi za Zuchu, kama hivi tunavyoona, ndio maana anashindwa kupeleka barua.
Kwa upande wa ndoa Zuchu naona atasubiri sana.
Asahau.
Atasubiri sana kwa Diamond. Bora tu kama anafanya afanye yake, lakini sio kwa upande wa ndoa.
Hawezi kujichanganya kwenda.
Asizani. Kuna jua.
Khadija Kopa atazidi kuumia tu.
Yeah, ndio hivyo. Yeah.
Atazidi kuumia Khadija Kopa.
Hawezi kuumia kwa sababu sio lazima Zuchu aolewe na Diamond. Yaani hakuna ulazima. Yeye Zuchu kuolewa na Diamond. Anaweza akapata mwanaume mwingine akaolewa.
Lakini kwa sifa hizi kweli mwanaume anaweza akaja, alisema kuna show yake moja alisema anampa hadi ikawa changamoto.
Ndio hivyo, mwanaume unaweza ukampa vitu vyote, lakini bado tu kama ni mwanaume kukuacha atakuacha tu. Na kama akiamua kuchiti atachiti tu. Hata umfanyie vipi mwanaume bado atakuchiti tu.
Kwa unavyomuona Diamond na kwa Zuchu inaonekana kwamba hawezi kumwacha kama amempenda hivi, au ndo vile kwa sababu ndo msanii wake.
Mapenzi bwana, siwezi kumsemea Zuchu kwa sababu sijui ni yeye kiasi gani anampenda Diamond. Na mapenzi hayaingiliwi kwa sababu Zuchu anasikia mambo mengi, anapigwa matukio mengi, lakini bado yuko na Diamond mpaka umempa jina King'ang'a.
King'ang'a. King'ang'anizi.
Lakini bado wako pamoja na Diamond. Kwa hiyo huwezi kujua ni jinsi gani yeye Zuchu anampenda. Kwa hiyo yeye amelizika na vile Diamond yeye akimpiga matukio anaenda kuomba msamaha, basi maisha mengine yanaendelea.
Kwa hivi ambavyo vitendo anavyovifanya Zuchu mpaka kumkodishia, anacheza vile, anamwambia yeye uniwezi kwa miuno, inaonyesha kama na yeye ndo anaforce upendo kwa Diamond.
So kama ana force ni kwamba ni Zuchu tayari anampenda Diamond. Kwa hiyo kama ni mtu wake lazima amsifie. Yeah, na yeye lazima ajisifie kwa Diamond. Yeah, ndio hivyo.
Lakini wewe ni mwanamke, unafahamu huyu mwanamke huyu kanizidi huyu. Unavyoona Zuchu kwa Rita iko vipi?
Hayo mengine siwezi kuyaongelea.
Sasa wewe si unajua kwamba huyu nikimwongelea ukweli rafiki yangu, lakini Sitaki kabisa ukaribu awe na mtu wangu.
Kila mtu anajisifia upande wake, kwa sababu Rita naye anajisifia upande wake kwamba yeye ni mkali, Zuchu hajiwezi kitandani, unaona, na yeye Zuchu anajisifia kwa mauno, hamna anayemweza wala hakuna anaweza kumtoa hivyo. Kila mtu anajisifia kwa upande wake. Kwa hiyo mwisho wa siku Diamond yeye ndo anajua ni nani sahihi.
Lakini wewe si unaona si mwanamke bwana. Mimi najua wanawake mnajuana.
Ndio hivyo, mimi siwezi kumsemea Zuchu wala Rita nani mkali katika hiyo hayo mambo. Labda Diamond mwenyewe ndo anaweza kaongelea.
Diamond yeye mwenyewe ndo anaweza akaongea.
Ya, ndo anaweza kajua yeye. Kwa sababu wanaume wana tabia moja, kama hivi ametoka kwa Zuchu ameenda kwa Rita, anamwambia Zuchu sijui kuna na upele sijui nini sijui nini. Yaani ni ile tu, na yeye Diamond akitoka kwa Rita akaenda kwa Zuchu naye atamwambia madhaifu ya mwanamke mwingine, bwana yule ex wangu lakini ilikuwa hivi na hivi. No, ni hali tu ya mwanaume ndio iko hivyo.
Ni yale ya mwanaume kwa vurugu.
Ili mradi kwa vuruga tu. Yeah, nyie mnabaki mnagombana, kesho anakuja anambembeza Zuchu anakuwa pamoja. Yeah.
Lakini kwa mapenzi unavyoyaona, unajua Rita mpaka anaingia anafanya kile kitu, anaingia live anasema kabisa kwamba yule hawezi kunikana hapa, atanikana tu mbele za watu, lakini kwenye message ananibembeleza na anaonyesha kabisa message.
Inaonekana Diamond pia bado yuko na yule. Na hata kama hayuko naye basi kuna vitu ambavyo vinampa jeuri Rita. Yeah.
Usikute tayari kashambebea.
Sijajua. Asi pale kaandika kwamba au nataka nimrudishe lini bebe, kwa siwezi kujua.
Anajipangilia yeye mwenyewe sasa hivi.
Yeah.
Mambo yamekuwa moto.
Yeah.
Lakini katika Zuchu na Rita, yupi ambaye unamkubali zaidi kwenye hichi kitu ambacho wanakiongea? Kwa sababu ya Rita watu wamfahamu zaidi, lakini kutokana na ile sakata watu ndio wameweza kumfahamu.
Rita ameonyesha ujasiri. Ni kweli. Kwa mfano mimi nilikuwa simfahamu Rita, ila kupitia sakata hili nimeweza kumfahamu Rita. Yeah.
Umeweza kumfahamu?
Kupitia yeye sakata hili mimi nilikuwa simfahamu. Mimi nayemfahamu ni Zuchu.
Kumfahamu ni Zuchu.
Yeah. Rita.
Una neno gani la kumwambia Zuchu kwa hichi kitu ambacho anachokifanya? Kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, anaweza akapata hata mtu mkubwa. Hii haikutokea, anashindwa kuiga mfano hata kwa Vanessa Mdee.
Zuchu mimi naona afocus kwenye kazi yake, afocus kwenye mziki, kwa sababu mashabiki tunamkubali na tunazifuatilia nyimbo zetu. Mpaka mtoto wangu kipiga nyimbo ya Zuchu ndani ananyanyuka anacheza. Kwa hiyo afocus kwenye mziki, ya mambo mengine aache. Yeah.
Mambo mengine ache.
Aache, sigombane na watu mtandaoni, aache, achane nayo.
Unamshauri vipi kwa Diamond, Zuchu kwa Diamond sasa mpe kauli. Japo mnajua mkipenda, lakini ile lazima umwambie ili baadaye aje kujuta. Ni kweli waliniambia.
Sijui anachoambiwa na Diamond, lakini naona kama anampotezea muda wake. Au kama anampenda kweli Diamond basi yeye ni msanii, watu wengi lazima, mtu akiwa star lazima afuatiliwe. Kwa hiyo angeachana nao na watu wa mitandao, kama yeye anadili na Diamond adili naye tu hivyo hivyo kimya kimya, inabidi avumilie yote.
Adili naye kimya kimya.
Akisema ya adili naye kimya kimya tu.
Sio kukaa ndani kwa katika miuno Rita unaiona hii.
Ya haina haja ya kushindana na maex zake sijui. Sababu akitaka kugombana atagombana na maex wangapi wa Diamond. Ukitaka kuzingatia Diamond bado ni baba wa watoto wangapi huko, na kila mtoto na mama yake. Kwa hiyo akae kijua kwamba pale ni wengi wamepita. Nikuwepo wa kwanza akapita, wa pili akapita, na wengine ambao hata hajabahatika kuzaa nao.
Ile kitu watu wametafsiri kama anajiuza fulani hivi, unakatikaje vile msanii mkubwa?
Kwa nani Zuchu?
Zuchu.
Kwa hapo
Kwa sababu Rita anakwambia wewe danga wa mjini tu.
Rita lazima aongee vile kwa sababu si anamkandia yeye ni mke mwenzie, lazima aongee vile. Yeah.
Ile nyumba ndogo ile kaishika yeye Rita sasa.
Yeah.
Anakatika kabisa.
Ndio hivyo. Yeah.
Nyimbo yake mwenyewe inamhukumu.
Ndio hivyo.
Bwana dada Tina, shukrani sana.
Sawa. Karibu.
Njoo tufanye na dada hapa. Dakika ngapi hizo shehe? Umekata na huko? 8. Tunaendelea huko.
Nimpishe.